Bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Singida na Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, waheshimiwa wabunge mliopo, bila kumsahau Rais mstaafu wa walimu Mama Sita, na bahati nzuri nilisoma naye, waheshimiwa viongozi wa shirikisho la vyama vya wanafunzi Tanzania, vya wafanyakazi Tanzania TUCTA mliopo wakiongozwa na mwenyekiti ndugu Nyamuhoka, ndugu Deus Seif, katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania, ndugu katibu mtendaji wa Tume ya Utumishi wa Walimu, waheshimiwa viongozi wa vyama vya wafanyakazi mliopo, na washukuru sana kwa kuja kwenu hapa. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Walimu Tanzania, waheshimiwa viongozi mbalimbali, bila kuwasahau viongozi wa dini, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mmoja wa wanafalsafa mashuhuri duniani, Aristotle, aliwahi kutamka maneno yafuatayo, na naomba kunukuu. Alitamka, watu wanaotoa elimu au maarifa kwa watoto wanapaswa kuheshimiwa zaidi kuliko wazazi, kwa vile wazazi kazi yao ni kuleta watoto duniani, wakati wao wanatoa taarifa, wanatoa maarifa, wanawapatia watoto mbinu ya kuishi vizuri duniani. Mwisho wa kunukuu. Aidha, mtu mwingine maarufu duniani, Alexander the Great, naye aliwahi kutamka maneno kama hayo. Yeye alisema, na nukuu, "I am indebted to my father, means parent, for living, but to my teacher for living well." Akimaanisha kuwa anawashukuru wazazi wake kwa kumleta duniani, lakini ninawiwa kutoa shukrani nyingi zaidi kwa mwalimu wangu kwa kunipa mbinu za kuishi vyema duniani. Mwisho wa kunukuu. Ukizitafakari vizuri nukuu hizi mbili, utabaini kuwa zote kwa pamoja zinalenga kuonyesha umuhimu wa mwalimu katika maisha ya binadamu. Hivyo basi, kwa kuzingatia nukuu hizo, napenda nitumie fursa hii kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo Dodoma kwenye mkutano huu wa Chama cha Walimu Tanzania. Aidha, namshukuru sana Rais wa Chama cha Walimu Tanzania Mwalimu Lea Ulaya pamoja na viongozi wenzake wa Chama cha Walimu Tanzania kwa kunipa heshima hii kubwa ya kunialika mimi pamoja na wenzangu kwa mara nyingine tena kufungua mkutano huu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania. Kama mtakumbuka, tarehe 14 Disemba 2017 mlinialika kufungua mkutano wenu mkuu uliofanyika kwenye ukumbi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Hivyo basi leo ni mara yangu ya pili, na washukuru sana Chama cha Walimu Tanzania. Hii inadhihirisha kuwa bado walimu wenzangu wananikumbuka. Lakini pia ni ishara na kielelezo cha kuimarika kwa uhusiano kati ya serikali na Chama cha Walimu Tanzania. Ndugu wajumbe wa mkutano huu, ninafahamu kuwa mkutano huu ni muhimu kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania Taifa. Na kusema kweli, nisingependa hata kidogo nionekane kuwa napiga chapuo mgombea yoyote. Hata hivyo, ukweli lazima usemwe.
Uongozi huu wa Chama cha Walimu Tanzania ambao unamaliza muda wake umejenga uhusiano mzuri sana na serikali ninayoiongoza. Na hili nalisema kwa dhati bila upendeleo. Unajua, mahali palipo na migogoro, hata sisi walimu wenzenu tulioko huku juu tusingeweza kufika hapa. Hata waziri mkuu asingeweza kufika hapa. Hata mwalimu Jenista asingefika hapa. Wote mnaotuona hapa, hata spika angekuwa yuko bungeni asingeweza kufika hapa. Wasione vyaelea vyaundwa. Ninajua hapa sijafanya kampeni yoyote. Uongozi huu wa Chama cha Walimu Tanzania ambao unamaliza muda wake umejenga uhusiano mzuri sana na serikali. Mara nyingi hata zilipojitokeza baadhi ya changamoto, viongozi hawa wa Chama cha Walimu walikuwa wepesi sana kuwatafuta viongozi wa serikali kwa lengo la kujadiliana nao ili kutafuta ufumbuzi. Na hii ndiyo sababu katika kipindi hiki hamkusikia kabisa misuguano kati ya serikali na Chama cha Walimu Tanzania kama ilivyokuwa zamani. Ninakumbuka wakati tunafunga shule na vyuo kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Siku ya kwanza, kesho yake nikapigiwa simu. Simu hiyo ikawa inapiga mara nyingi, baadaye ikapokelewa na wasaidizi wangu. Ananiambia, rais wa Chama cha Walimu anataka kuongea na wewe. Nikamsikiliza alichozungumza Mheshimiwa Rais, kwa sababu sasa umefunga shule na vyuo, inawezekana ukafunga kwa muda mrefu. Usifanye kama wanavyofanya nchi nyingine, ukakata mishahara ya walimu. Nikajiuliza, nikakumbuka wakati wangu nikiwa mwalimu. Na bahati nzuri mmoja wa walimu aliyenifundisha psychology, nimemuona hapa Mwalimu Ruhumbiza, alinifundisha Mkwawa, ila bado kijana tu, ndio faida ya kuwa mwalimu. Baada ya kuniomba hivyo nilitafakari, na ndiyo maana baadaye nilizungumza kwamba corona hata ikikaa mwaka mzima, hata ingekaa miaka 10, sitakosa mshahara wa kuwalipa walimu hata wakiwa nyumbani. Hili ndugu zangu lisitafasiriwe kama kampeni. Ninazungumza yale ya ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo msije mkampa kura kwa sababu aliwatetea walimu. Mko nyumbani mna kura, hamfanyi kazi, lakini mnalipwa mishahara. Walimu oye! Na hivyo ndivyo kusema kweli inapaswa iwe. Sisi sote ni kitu kimoja. Na nataka niwahakikishie ndugu zangu walimu, siwezi nikawatupa walimu wa Tanzania. Tunajenga nyumba moja. Ninafahamu shida za walimu kwa sababu hata mimi nimeyaishi. Kuwakana walimu ni kujikana nafsi yangu, kitu ambacho siwezi nikafanya ndugu zangu walimu. Hivyo kamwe hatupaswi kufanya kazi kwa uhasama na uadui, kitu ambacho mmekitimiza kweli. Hivyo basi ni imani yangu kuwa hata kama viongozi wa sasa hawatachaguliwa, Uongozi ujao utaendeleza uhusiano na mshikamano huu mzuri uliojengeka kati ya serikali na chama cha walimu.
Kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.